Habari, mimi ninaitwa Robin Rachel. Moja ya swali ambalo wengi wanajiuliza ni je, Netanyahu anaweza akaanzisha vita upya tena Gaza? Na nini kitatokea endapo ataanzisha vita upya Gaza? Nisikilize kwa makini, nitakuelezea kwa undani nini kitatokea. Lakini kwanza tunaanza na swala zima la nini Netanyahu alikuwa anakitaka. Kiuhalisia ni kwamba Netanyahu alikuwa hataki vita iishe Gaza. Aliyekuwa anataka iishe vita Gaza alikuwa ni Donald Trump na sio Benjamin Netanyahu, kwa sababu vyama ambavyo vimeungana kwa ajili ya kumuingiza yeye madarakani ni vyama vyenye msimamo mikali ya dini ya Judaism ambavyo vinaamini ardhi yote ile ya Wapalestina ni ardhi yao. Kiuhalisia wao na Wapalestina ni ndugu, wanadamu wameshare DNA. Umeona, Wapalestina ni Wayahudi ambao hawakukimbia, na Wayahudi tunaoita Wayahudi leo ni waliokimbia. Umeona? Kwa hiyo sasa wanatofautiana sasa hivi kwa sababu tu wamekuta hawa wenzao ambao hawakukimbia wamewakuta na dini tofauti. Huo ndio uhalisia, na wamewakuta wamezaliana pia na watu tofauti wakiwemo wa. Mwezi wa 9 tulishuhudia kwamba Israeli wamelipua ofisi za Hamas pale Qatar, siku ambayo walikuwa wamekaa chini kujadili mpango wa Trump kwa ajili ya kumaliza vita Gaza. Israeli walilipua ofisi yao, nia ni kuua viongozi. Kwa sababu gani? Ili tu mazungumzo ya kumaliza vita yasifa. Na walishamuua Ismail Haniyeh, alikuwa kiongozi wa Hamas ambaye alikuwa ndo anasimamia mazungumzo ya kumaliza vita Gaza. Kwa hiyo tunaona kwa muda mrefu kila mazungumzo ya kumaliza vita Gaza yanavyopangwa, Netanyahu alikuwa anajitahidi kufanyaje? Kuua viongozi au kulipua ili vita iendelee. Kwa hiyo wote tunajua hii vita haijaisha kwa sababu ya Netanyahu, bali imeisha kwa sababu ya Donald Trump. Na Donald Trump je, anawapenda wa Palestina ndio maana kamaliza hii vita? Hapana. Donald Trump ana ambition zake za siasa. Anatamani kabla ya kumaliza muda wake awe amepewa tuzo ya Nobel. Na ili upewe tuzo ya Nobel kipengele cha amani ni lazima uwe umeweza kusuluhisha migogoro, umeona, tena pande zote mbili. Kwa hiyo ndio maana Donald Trump sasa hivi mnamuona anawasifia wa Palestina na huko anawasifia Wayahudi, yani anataka kuonekana hayuko upande wowote. Kwa hiyo naye anataka tu kutimiza ndoto zake za kupata Nobel Award, lakini si kwamba anawapenda wa Palestina, kwa sababu angekuwa anawapenda angeweza kulitambua taifa la Palestina kama walivyofanya washirika wake ambao wameshinikizwa na wananchi wao, washirika wake kama Wafaransa na Msimamo wa vyama ambavyo vimeungana kumweka madarakani Benjamin Netanyahu, kama nilivyosema, wanaitaka Gaza yote kwa sababu wanakuambia ni ahadi waliopewa na Mungu. Hivi vyama vimeshika sana dini yao ya Judaism. Kwa hiyo wanakuambia ni ahadi waliopewa na Mungu wao. Lakini sasa hivi sisi tunafuata Umoja wa Mataifa unasema nini? Kwa sababu labda mtambui wa Afrika hapo kabla kuna dini nyingi. Kwanza duniani kuna dini zaidi ya 1000. Alafu dini ambazo tunazifahamu sisi leo hii ambazo ndo kubwa kama dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo ambazo zilienea sana kupitia makoloni, ndio maana zikawa maarufu na vitabu vyao vikawa maarufu. Watu hizi dini vitabu vyao vimeandikwa juzi. Qur'an imeandikwa karne ya 7 juzi. Biblia ya Wakristo imeandikwa karne ya 4 juzi. Kabla ya hapo kulikuwa kuna vitabu vilivyoandikwa kuanzia millennium ya kwanza ya dini nyingine ambazo zilikuwa ni za siku nyingi, zina miaka 10,000 na vitabu vyao vinaendana na miaka ya dini zao zilivyoanza, miaka 10,000 na, mmenielewa? Sasa hizo dini, kwa mfano Wahindi waje na kitabu chao cha Avesta, Wairani wana dini yao inaitwa Zoroastrianism, waje na kitabu chao cha Wairani kinaitwa Avesta, cha Wahindi kinaitwa Vedas. Wachina kule wana vitabu vyao. Waafrika tuna dini zetu na maandiko yetu. Najua wengi hamjui kwa sababu wakoloni walivyokuja walihakikisha wengi wanazisahau dini za Waafrika. Lakini kachunguze nchi za Afrika, amini za Amerika, nchi mbalimbali zile za kwenye bara la Amerika ambazo zina Waafrika wengi, bado wanaabudu dini za Kiafrika kwa sababu wale watumwa waliofika kule walikataaga kuingia katika dini za kule, wakabaki kwenye dini za Kiafrika. Mmenielewa? Sasa kila mtu akiamua kufata Mungu wake alichomwambia kuhusiana na ahadi ya ardhi kwenye kitabu chake, hakutakalika. Kutokana na hilo, ndio maana zikawekwa sheria za kimataifa, kila watu wafate mipaka ya Umoja wa Mataifa. Na wao Wayahudi wanatambua hilo, ndio maana wakati wanaanzisha taifa la Israel mwaka 1948 hawakumsubiri Mungu wao kwenye kitabu chao aliyewapa ahadi ya ardhi awaundie taifa. Walienda Umoja wa Mataifa, mnielewa? Walienda Umoja wa Mataifa kuomba waundiwe ardhi, na Umoja wa Mataifa ukawacholea mipaka. Leo mmeundiwa ardhi na Umoja wa Mataifa, kwa nini mje mseme habari za kitabu chenu Mungu aliwapa ahadi? Si kila mtu anaamini katika Mungu wa Israeli.
Kuna wengine wanaamini katika Allah, kuna wengine wanaamini katika Mungu wa mababu zetu. Mimi naamini katika Mungu wa Wachaga, naitwa Rua, ndo Mungu wa babu zangu. Umenielewa? Kila mtu anaamini katika Mungu wake. Sasa huwezi kumwambia Muhindi anayeamini katika Mungu wake Krishna aje aamini Jehova kwenye kitabu cha Wayahudi eti kasema hiki. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana mambo ya imani yanawekwa pembeni linapokuja swala zima la sheria za siasa, sheria za kimataifa. Ndio maana kila mtu inabidi afuate sheria za kimataifa. Na ndio maana na wao inabidi wafuate, kutokana na kwamba hata hivyo aliyeunda taifa la Israeli ni hao hao Umoja wa Mataifa. Sasa kwa nini kuanzia mwanzo wasifate sheria, wasiundiwe, wasisubiri Mungu ashuke awaundie taifa? Kwa nini walienda Umoja wa Mataifa? Inabidi waendelee kufuata sheria za Umoja wa Mataifa kwa sababu ndio waliounda taifa la Israeli tunaoliona. Sasa swali linakuja, je, watafanikisha kuitawala Gaza? Tulisikia mpango wa Trump unasema kwamba Gaza atatawaliwa na bodi maalum ambayo itajumuisha yeye mwenyewe Trump pamoja na wakina Tony Blair. Hao wote ni washirika wa Israel. Kwa hiyo kuna wasiwasi kwamba Donald Trump, amini Netanyahu amekubali hii vita iishe kwa sababu anaamini Gaza itatawaliwa na bodi ambayo ni ya washirika wake. Kwa hiyo wao wataweza kutimiliza malengo yao pale Gaza ya kuweza kuifanya Gaza ardhi yao. Lakini tumesikia Hamas wakikataa wakisema kwamba Palestina lazima itawaliwe na Wapalestina wenyewe, na hii ndio uhalisia. Kila nchi lazima inatakiwa itawaliwe na wao wenye nchi wenyewe. Umeona? Na tumesikia hivi ndivyo Hamas wanavyotaka. Na kutokana na hilo wakina Mahmoud Abbas chini ya PLO na PA wamesema kwamba wao wako tayari, na jana tumemwona Mahmoud Abbas yuko kule Egypt ambako anasema yuko tayari wao na PLO waitawale Gaza, lakini Netanyahu hataki Gaza itawaliwe na PLO, anataka itawaliwe na nani, bodi binafsi. Ukiangalia kiuhalisia, Netanyahu na wale PLO akina Mahmoud Abbas huwa wanaelewana na wamekuwa wakiitawala West Bank kwa pamoja kwa muda mrefu, lakini kwa nini sasa hivi hataki hata wale PLO waitawale Gaza wakati anajua kabisa PLO hawana ushirika na Hamas? PLO wakiitawala Gaza watafuatisha kile anachokitaka Marekani na Israel, lakini wao hawataki. Ni kwa sababu pengine wana ndoto ya wao kuitawala Gaza kupitia bodi itakayoundwa na Trump na washirika. Sasa ikitokea hilo likashindikana, PLO ndo akaitawala Gaza, basi ni lazima vita itaanzishwa upya ili ajaribu kuichukua Gaza kinguvu. Sasa nini kitatokea? Cha kwanza kabisa atagombana na Trump, kwa sababu Trump, fikiria, kwanza kabisa kajisifia dunia nzima kwamba kamaliza hii vita. Sasa mtu ukitaka kuja kuirudisha, maana yake ni kwamba unataka kumchafua, na yeye anataka kupata tuzo ya Nobel mwakani. Ametoka Marekani kakusanya mataifa ya Kiarabu, viongozi matajiri, na kasifia kweli kweli. Kawakusanya kawaweka pale Egypt, kawasainisha. Alafu uje uanzishe hii vita upya, ni wazi kabisa kwamba hamtaelewana, atakukula nyama Donald Trump. Kwa hiyo Netanyahu anaweza akatafuta kisingizio, labda likatengenezwa shambulio ambayo ikaonekana kabisa kwamba ni Hamas labda wameanzisha, ili na yeye apate sababu ya kusema na sisi sasa tunaingia tena kijeshi. Hilo linawezekana. Lakini hiyo vita ikianzishwa, watu wakajua imeanzishwa na upande wa Israel, maana yake Israel itazidi kutengwa kimataifa. Kama tulivyoshuhudia, washirika wa Israel wamelitambua taifa la Palestina baada ya wananchi wao kuandamana sana kule Ulaya. Sasa maana yake ni kwamba Netanyahu akianzisha tena hii vita, maandamano yatakuwa makubwa zaidi, hata wale washirika wengine wa Israel ambao walikuwa hawajataka kuungana na Mwingereza na Mfaransa kule Umoja wa Mataifa, na wao itabidi waungane ili kuitambua taifa la Palestina, kwa sababu watakuwa wanaogopa, kwa sababu wananchi wataandamana sana. Israel itabidi itengwe zaidi kimataifa. Imempoteza Mfaransa na Mwingereza, Mwaustralia, Canada, imewapoteza katika Umoja wa Mataifa. Sasa hivi wako upande wa Palestina, wanaunga mkono taifa la Palestina. Maana yake ni kwamba wakianzisha tena vita, haya mataifa yatazidi kujiweka mbali na Israeli. Na sasa hivi fikiria, mengine yameshaacha kuuza silaha Israel kwa sababu walikuwa wanaogopa kuonekana wanashiriki katika mauaji ya kimbari. Kwa hiyo itabidi wazidi kuitenga Israel ili kuwafurahisha wananchi wao wasizidi kuandamana. Kwa hiyo Israel itatengwa kimataifa, pia watagombana na Donald Trump aliyejisifia kaimaliza vita, lakini na Trump hataki, kutokana na kwamba pia Trump inabidi awabembeleze mataifa ya Kiarabu kwa sababu wa mpango wa Abraham Accords ambao nitauzungumzia kwa undani katika chambuzi inayokuja. Kwa hiyo hili litakuwa ni hatari sana kwa Netanyahu kutokana na uzito wa jambo hili ambao Trump ameupa. Katoka Marekani kuja kusaini huu mkataba, alafu wewe uirudishe hii vita. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo sasa hivi Netanyahu kikubwa atakachokifanya ni kuhakikisha tu anaitawala Gaza kupitia bodi itakayoundwa na Trump.
Mimi ninaitwa Robin Rachel.